Nikupe dawa, dawa. Tulia unywe dawa. Tulia, tulia hivyo hivyo, nikupe dawa.
Kapu la kichawi, nani alilileta?
Bwana Macho, najua utashangaa sana. Tangu siku yetu kutana kule chini kule, kikapu sikielewi kabisa yani. Kikapu kina mazozo mengi sana. Huwezi amini, nyumba ni yangu ila nyumba naiogopa. Imefikia sehemu yani nakuwa na amani mchana tu, ila ikifika usiku nashindwa kulala. Ila nina wazo moja, kama itawezekana, kikapu tumpe mwenye nacho.
Hivi Kijeba, wewe unajielewa kweli? Unajitambua wewe ni nani? Eh? Sikia nikwambie. Kama unaona kabisa huwezi kukimiliki kile kikapu, ni heri ukanipatia kuliko kuongea ujinga mbele yangu. Alafu isitoshe, ni sawa kikapu kina matatizo na kina mauzauza, lakini ni lazima utumie nguvu na uwe na moyo wa kijasiri kukimiliki.
Bwana Macho, wewe unaongea tu kwa kuwa hujui, ila kama ungejua usingesema hivyo.
Kijana, kwa nini nimekutuma kikapu mpaka leo hujaniletea? Una matatizo gani? Unataka kuletea tabia ya mpishi mbishi kapika mchicha mbichi. Kafu mazise mateshi Sinza. Nataka kikapu, sawa?
Shalala. Asha. We mzee, unakuja kukiongelea kikapu hapa? Sasa sikia nikwambie, kikapu sisi tunacho. Na hicho kikapu huwezi ukakipata wewe, tunacho sisi wenyewe.
Unasemaje wewe? Wewe ni nani? Naongea na wewe, usiongee na wewe. Acha kuniletea upimbi. Sasa kukumbusha enzi za Uturuki na Singapore. Uturuki na Singapore wanafahamu vizuri sana. Kaa mbali na mimi wewe kijana, wewe kinyago. Sawa? Kaa mbali na mimi wewe kinyago. Sawa? Nataka kikapu. Sitaki longolongo.
Mzee Kakai, tumia akili, usitumie nguvu.
Huwezi ukapata kikapu nikiwepo mimi Macho Duzu. Duzu wa duzua. Mzee kwa mwaga maziwa.
Ai, sela we, sela we, sela we. Unasemaje? Unataka kuniambiaje? Sasa ngoja nionyeshe. Hamnifahamu vizuri eh?
Umeona Macho? Mimi nilikwambia.
Usiogope. Ngoja nikuoneshe. Kwa mwenyewe ni nani?
Eh? Jamani, msigombane. Msirumbane. Sisi ni familia jamani. Tuzungumze tumalize. Macho, Macho. Tafadhali bwana. Msikakai. Usifanye hivyo.
Shida yangu ni kikapu. Sitaki mengineyo. Nipatie kikapu.
Ah, Kakai, mimi nimekuelewa. Nikuombe twende nyumbani kwako jioni, nitakuja. Na mzigo wako nitakuja nao.
Sawa sawa. Haya ndio maneno na naomba hiyo hivyo. Usijaribu kunidanganya. Na ukinidanganya taona cha mtema kuni. Na wewe kinyago, hunijui vizuri. Kaa mbali na mimi. Wewe ni mtoto mdogo sana na mchanga sana. Shenzi.
Ah, Bwana Macho, mimi nilikwambia kwa kikapu kina mambo mengi sana. Nadhani mwenyewe umejionea balaa hili.
Kijeba, naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa makini sana. Endapo utachukua kikapu na kumpatia huyu mzee, endapo utachukua kikapu na kumpatia huyu mzee, utagombana na mimi na utaujua upande wangu wa pili kwa mimi ni nani. Alafu isitoshe, nina roho mbaya. Nina roho mbaya mbaya mbaya.
Utavunja undugu tulioweka, utavunja ukaribu tulioweka endapo ukimpatia huyo mzee kikapu.
Macho, umefika mbali Macho.
Karibu ukae kaka.
Usijali, sina haja ya kukaa.
Sawa, labda nikusaidie nini?
Ila nilikuwa na shida ya dada mmoja anaitwa Sekimbe. Sijui nimemkuta.
Sekimbe? Unamfahamu vipi wa Sekimbe?
Nakumbuka kuna siku nikutana naye njiani na akanieleza kuwa kama ikitokea na shida basi naweza nikaja kumuonea nyumbani.
Oho. Basi sawa, acha nikuitie. Na mtu mwenyewe si ndio huyu?
Dada samani, siku ile tumekutana kuna kitu uliniambia kuwa unaweza ukanisaidia. Na bahati nzuri ulinielekeza mpaka nyumbani kwako. Hivyo nimekuja moja kwa moja, naomba unisaidie.
Njia yako ni rahisi lakini pia ni ngumu. Ila itakuwa nyepesi kama utatimiza vigezo. Unatakiwa uzikwe mzima mzima na uzikwe ndani ya siku 7. Baada ya hapo nitakuja kukufufua. Endapo ukikamilisha hilo, basi kazi yako itakuwa nyepesi sana na utakuwa umekamilisha kila kitu.
Sawa.
Kwa sasa jukumu langu limeisha. Utaamua wewe kusuka au kunyoa.
Sawa, nimekuelewa.
Mimi nilikuwa kwenye kazi zangu za kwenda kutafuta dawa, lakini wakati natafuta dawa zangu, natafuta miti shamba, kila kinusa nasikia harufu ya damu, na nikajiuliza ni kitu gani. Kuna harufu ya damu nilikuwa naisikia inakuja kilingeni kwangu, nikasema nije ghafla niangalie ni nini. Wewe ni mfu aliye hai, naliona jeneza nyuma yako.
Mganga, mimi leo nimekuja na jambo moja. Nahitaji uniangalizie. Maana kuna mtu nilikutana naye, maneno aliyoniambia.
Stop. Kadi mbili. Huyo mtu mimi namjua.
Namjua vizuri, na huyo mtu ni ndugu yako wa karibu. Wamekutokea kimazingira.
Mganga, unamaanisha nini? Mimi naomba uniambie ni nani na huyo mbaya wangu ni nani?
Gozela. Halapi Gozela. Rest in peace. Wewe ni mfu aliye hai. Unataka kumjua anayekufanyia hivi? Ai. Kikulacho kinguoni mwako. Huyu ni ndugu yako wa karibu, tena ni mdogo wako. Anataka kutoe kafara. Uwai mbinguni chapwa mwendo wa ngili mkia njiwa. Akatui.
Ah, sasa mganga, inawezekana vipi mdogo wangu wa kuzaliwa tumbo moja ahitaji kunifanyia mambo yote kama haya? Nimemkosea nini mimi?
Unatakiwa uzikwe mzima mzima na uzikwe ndani ya siku 7. Baada ya hapo nitakuja kukufufua. Endapo ukikamilisha hilo, basi kazi yako itakuwa nyepesi sana na utakuwa umekamilisha kila kitu.
Sawa.
Sawa mganga, sasa nimeelewa. Mimi naomba uniruhusu niondoke, nitakuja kwa wakati mwingine.
Wewe unataka uondoke uende wapi? Tulia, nikupe kinga, nikupe dawa. Wewe inabidi nikupige miti hapa hapa kilingeni.
Hey, mganga, unipige miti?
Nakupiga miti shamba.
Ah, kumbe miti shamba.
Nachukua mwarobaini, mlonge, mkwenini na mizizi mingine, miti yote naichukua. Nakupa kinga. Na nitakuchanja chale mbili kwenye makalio. Hawatokufuata wachawi wala watu wabaya. Wewe utakuwa mtu hatari sana, utakuwa na kinga. Hata ukipigwa risasi au bomu linadunda.
Ah, nisikilize mganga, mimi kwa leo naomba uniruhusu niende, nitakuja kwa wakati mwingine.
Una haraka ya kuondoka? Sawa, nenda nenda, lakini kaa ukijua kifo kiko nyuma yako, jeneza liko nyuma yako. Nakwambia ukweli Gozela, nayaona haya. Nenda kama unaenda, nenda. Kalakande kavimbirwa, kalakande. Ai, huyo Gozela atakuwa amekwisha nyakuliwa na nani? Na mizukule. Utakufa vibaya wewe na kulumia. Nenda. Ai, kalakande kavimbirwa, kalakande. Huyo Gozela atakuwa amekwisha nyakuliwa. Ai.
Nataka uniambie huo ujinga unaofanya, nani amekudanganya?
Kaka, mbona sikuelewi? Umetoka hapa tokea asubuhi na sasa hivi ndo umefika, lakini unabwata tu mpaka unanichanganya kichwa sasa.
Nisikilize tena, naomba unisikilize kwa umakini. Jambo unalohitaji kulifanya, naomba uachane nalo, na kama ukiendelea hapa nyumbani utaondoka.
Unasemaje? Hivi ushawahi kusikia wapi mchawi anamkimbia mnyonge? Yaani hicho kitu hakiwezekani. Nadhani unataka kuuwasha moto ambao huwezi kuuzima.
Kama mimi ni kaka yako, nadhani utakuwa umenielewa.
Nyinyi ni familia, msigombane. Zungumzeni ili kusudi wote muelewane. Huyu ni kaka yako wewe, sawa na mama yako, sawa na baba yako, hivyo ana haki ya kukulea wewe, ila anashangaa mnagombana, mnalumbana. Kwa nini?
Wewe naye umetokea wapi? Yaani unafika kwenye mji wa watu hujui wanazungumzia nini, unaanza kuongea tu unavyojisikia.
Angalia usije ukabeba msalaba usiokuhusu.
Ndugu yangu, ni bora uzungumze wewe, kwa sababu ninamuona huyu kwa sasa hivi kichwa chake ni sawasawa na nazi, yaani ukipasua ndani ni maji tu, sio muelewa.
Ndugu yangu, tamaa itakuponza na mali zenu hizo ambazo mnazo nyinyi zisiwe chanzo cha nyinyi kugombana.
Nadhani utakuwa umenielewa.
Kijeba, hii vita si rahisi kama tunavyochukulia. Hii vita ipo serious kabisa. Alafu isitoshe, tukicheza, yani tukaleta mchezo mchezo, tunakufa. Tunapoteza uhai wetu Kijeba.
Ni kweli bwana Macho, lakini kumbuka kwa kikapu sisi tunacho, na kikapu hichi ndo kila kitu, hivyo lazima tushinde vita.
Kijeba, yani licha ya sisi kuwa na hicho kikapu, moyo wangu haujaridhika hata kidogo. Yani haujaridhika hata chembe ya kalahari. Moyo wangu nadhani utaridhika pale endapo nitahakikisha nimuua yule mzee kwa mikono yangu miwili.
Bwana Macho, sio rahisi, sio rahisi. Mwakatobe yule ni mtu mbaya sana, ni mchawi, ni maarufu na wanamjua.
Kijeba, utanisamehe sana. Wewe sio ndugu yangu, sio rafiki yangu kusema kwamba unaweza ukanizuia lolote lile kufanya. Kwa hiyo ni lazima niweze kupata kikapu ili niweze kutimiza na kuhakikisha nimekipata kile ninachokitaka, yani kumuondoa yule mzee.
Msichana mwenye sura nzuri, kwa nini usipatie kikapu? Sitaki masiara na kuona masiara mengi sana. Ninachohitaji ni kikapu, naomba kikapu. Sawa?
Kikapu? Kwani we ni nani?
Usitaki kunijua. Jua kwamba nahitaji kikapu. Usitaki kujua kabisa, na usitaki kunichanganya akili yangu. Nataka kikapu. Sawa? Umeelewa vizuri?
Na kwa nini unakiulizia kikapu? Mimi mwenyewe hapa nilipo nakitafuta hicho cha kikapu kwa sababu kimepotea na sijui wapi kilipo.
Aha. Unaletea masiara sio? Wewe unafikiri hujui mimi nani?
Wewe tumuenda tumvone atonga Atonga vana vadinyana shigeni vawane mwali wetu weo iyo tumuenda tumvone vana vanjunjanya shigeni vawane atonga wewe tena wewe, mbona kinyang'a? Hujakoma kwa kipigo nilichokupiga. Nilikupiga kipigo cha mwana ukome, lakini bado unaendelea kuwa king'ang'a. Unijui vizuri eh? Nitakupa mbao, nitakupa kofi moja kerubu, unakuwa mwekundu kama nyanya za Masalo. Na ulivyokuwa mweupe wewe, unakuwa mwekundu kama nyanya za Masalo. Acha shobo kunifuatilia, acha kuja kuja kilingeni kwangu, sitaki shobo. Da shobo nini? Da shobo nini? Nadhani dawa shobo unaijua. Dawa shobo nini? Acha shobo, acha kushoboka shoboka.
Mwakatobe, sio kila anapokuja kwako unakuja kwenye vita. Leo ujio wangu ni wa amani sana, na isitoshe leo nahitaji sana msaada wako.
Chefu, wewe umetumwa? Wewe umetumwa? Na alokutuma namjua, alokutuma namjua. Mimi sipendi kufuatiliwa. Wewe wakutaka msaada kwangu, hiyo michezo na michezo kama hiyo kacheze unakochezaga, pengine utaumia. Haya ni maji marefu.
Mimi sijatumwa na wala sijaagizwa, nimekuja kwa kupenda mimi mwenyewe. Kikubwa kilichonileta hapa Mwaka, nahitaji sana msaada wako, maana kikapu changu kimepotea na sijui wapi kilipo. Kwa hiyo naomba sana unisaidie kutafuta kikapu changu.
Eti kikapu kimepotea. Wewe kupoteza kikapu sio rahisi, habadani hasilani. Kama umekuja kishari, nitakupokea kishari. Ukitaka na mimi nataka, utakavyokuja ndo nitakavyokupokea. Ai, ila nikikuangalia kama kweli wewe una shida, unaonekana una shida kweli, itakuwa umepoteza kweli kikapu. Ujanja wote kikapu una ujanja mfukoni sasa hivi. Unahitaji nikusaidie na unahitaji kujua kikapu kiko wapi. Kaa kwa kutulia, tuliza kijambio, ngoja nikwambie kikapu kiko wapi. Asiyejua maana usimpe maana. Nimekupa maana. Jiongeze, tumia akili ya kuzaliwa, tumia poliposhot shutamba. Kwenye kichwa kuna kitu kinaitwa poliposhot shutamba.
Kaka, naona tayari umeshajiandaa sasa.
Mdogo wangu. Kiukweli mdogo wangu sasa hivi unanifurahisha sana. Umekuwa mtoto mzuri, mwenye heshima na adabu pia. Ukipika, pika chakula chako tu. Mimi nitachelewa leo. Sawa?
Samahani kaka. Nilikuwa na jambo kidogo nahitaji tuzungumze mimi na wewe. Kama utojali naomba muda wako.
Hebu niambie, hicho ni kitu gani unachohitaji kuzungumza? Maana jambo lolote unalohitaji mimi naweza kukutimizia kwa sababu mimi ndio kaka yako.
Kaka, nilikuwa na jambo moja tu nataka nikuulize. Ile mirathi tulioachiwa na wazazi pamoja na mali zote, Ukijumlisha na hatimiliki viko wapi? Maki sivioni sasa hivi.
Mdogo wangu, unazungumzia nini? Siku hizi umeshaanza kuvuta bangi?
Kaka, yaani mimi kuulizia mali za nyumbani nishakuwa mvuta bangi. Navuta bangi sasa hivi sio?
Naomba unisikilize. Wewe bado ni mtoto. Usilazimishe kuvaa pensi ambalo halikutoshi. Yaani unataka kuvaa pensi kubwa hali ya kuwa kiuno chako bado ni kidogo. Hayo mambo unayoyahitaji bado, mdogo wangu. Umri wako ukifika kila kitu utakijua.
Kaka, zile ni mali za wazazi wetu, kumbuka. Yaani uwezo ukaniambia kwamba nikikua nitajua, angalikuwa wote tupo hai sasa hivi. Nahitaji kujua na mimi.
Nisikilize. Wala sihitaji tuanze kulumbana. Nadhani kwa hapo tu utakuwa umenielewa. Wewe bado ni mdogo, ukikua utajua. Nadhani utakuwa umenielewa.
Wewe nani? Na unaingiaje kilingeni kwangu bila taarifa? Unakuja ghafla kama ushuzi. Yaani umekuja ghafla kama chafya. Unaingia kilingeni kwangu. Wewe kama nani? Kama nani? Nani alikupa idhini ya kuja kilingeni kwangu?
Mzee, haina haja ya kuniogopa na haina haja ya kunifahamu mimi ni nani. Naitwa Machoduzu. Duzu wa Duzua. Mzee kwa mwaga maziwa. Leo nimekuja nikumwaga maziwa. Kisha niuchukue moyo wako, niweke kiganjani mwangu, niuminye, niuminye. Baada ya hapo nikaukaange, nikunywe na supu.
Chefu mweusi kanji hapa kuzimu. Hivi unajielewa kweli? Wewe ni mtoto mdogo sana, huwezi kupambana na mimi. Jiangalie mara mbili mbili. Mwana kulifind, mwana kuligeti, mwana kulitafuta, mwana kulipata, utajuta.
Oh, najidanganya si ndio? Nisikilize. Nishazunguka magharibi, mashariki, kaskazini na kusini. Uchawi nilioangalia huko haufanani na wote walinishindwa. Sasa nataka nikuoneshe wewe mzee Kigagula kwa mimi ni nani. Mimi ni namba 9. Yaani kama karata mimi ni namba 7.
Una cha kunionyesha? Mweusi kapua ya mbwa. Usinitishe. Una cha kunionyesha hata kidogo. Imedunda. Unanitupia kimbola. Unanichafua. Pamba kama hii utainunua? Umenichafua na kimbola chako. Wewe kijana, unanitupia kimbola, unanichafua. Pamba kama hii utainunua? Hii pamba ni ya wapendanao, pamba ya Valentine Day. Ukiona mganga Mwakatobe anavaa nguo nyekundu, ujue nguo ya wapendanao ya Valentine Day. Lakini leo unaigeuza kuwa hatari. Hii leo inakuwa danger. Una hamu ya kufa, umeuchokoza moto. Mimi ni stima, mimi ni danger. Ngoja nikushikishe adabu. Nikupe dawa kidogo, nikupe dawa, dawa. Tulia unywe dawa. Tulia, tulia hivyo hivyo, nikupe dawa. Kula chuma hicho, mtoto mdogo sana wewe, huna cha kunifanya. Ngoja nikuongeze dawa, dawa. Kaa kwa kutulia, tuliza kijambio hicho, nikupe dawa.
Tafadhali mzee mwenzangu, uhali gani wewe?
Kwa upande wangu niko salama, sijui wewe kwa upande wako.
Ah, niko salama, buheri wa afya kabisa. Ehe, nadhani mpango wetu unafahamu vizuri sana. Vipi mwenzangu, umefikia wapi?
Mimi kitambaa nimekipata na ninacho. Sijajua wewe kwa upande wako, je, kikapu umekipata?
Kikapu hakiko mbali na mimi. Ninachokuomba, fanya hima, nipatie hicho kitambaa chako ili iwe rahisi kupata kikapu. Sawa mzee mwenzangu?
Kakai, hauko serious na hilo swala haliwezekani. Siwezi kukupa mimi kitambaa changu, hata mimi nina shida. Ukiwa tayari kufanya kazi, utatafuta kikapu kilipo. Acha mimi niende.
Ah, usifanye hivyo mzee mwenzangu. Wewe ni ndugu zaidi ya ndugu yangu. Nakuomba usinifanyie hivyo. Nipe kampani yako, nipe msaada wako. Pasipo kitambaa ni ngumu sana kupata kikapu. Fanya hivyo ndugu yangu.
Kakai, huko unapoelekea ni mimi sasa nitakufanya hivi. Wanawake watakubambia. Acha nikafanye kazi yangu.
Vikalio vinawaka moto eh. Umeuchokoza moto. Nakupa dawa. Au niviminye vinyanya chungu vyako hivyo. Niviminye huko kwa babu, nikuminye vipasuke viparachichi vyako nywi. Ulie mama, mama, niviminye. Acha kuchezea watu. Ngoja nikuongeze dawa, dawa ili siku nyingine ukome. Sitaki shobo. Dawa shobo nini? Dawa shobo nini? Ngoja nikupe dawa. Kacheze unakochezaga huko. Nenda kalale. Watoto wadogo mwende mkalale, wakubwa mwendo akambale. Nipo hapa Mganga Mwakatobe, mganga wa taifa. Watoto wadogo mwende mkalale, wakubwa mwendo akambale. Inabidi ifahamike nani mkubwa na nani mdogo. Sio kila mtu anaota ndevu kama kambale. Hapa sio utawala wa kambale. Nipo mganga Mwakatobe, nimejaa tele kama pishi la mchele. Nina engi tu, niko wazi kama nyeti za mbuzi. Utakavyokuja ndivyo nitakavyokupokea. Habari ndo hiyo, kanga sio mtandio. Na sitaki shobo. Da shobo nini? Da shobo nini?
Kapu la kichawi, nani alilileta?
Da shobo nini?
Kapu la kichawi, nani atalifungua? Limebeba siri za zamani.